Nyumba mbili zimeteketea na moto huko Kibaoni, kata ya Kiegeani. Mawio imefika eneo la tukio na kuzungumza na waathirika wa moto huo. Wameeleza majira ya saa 5 asubuhi ya kuamkia jana ndipo ulipowaka moto huo na kuteketeza kila kitu katika nyumba zao.
Kila kitu, maziko nini, wakija wanangu wanalala kijumba kimoja, fanyaje chumba kimoja? Sasa niko kule kutwa, au sivyo? Mimi kama ni mkulima kutwa sasa.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji cha Kiegeani Khatibu Nyundo ameeleza chanzo cha moto huo ni wakulima kuwasha moto na kupelekea moto huo kusambaa hadi kwenye makazi ya wananchi hao.
Moto huu chanzo mpaka sasa hivi hakijaeleweka, lakini tunaamini kwa asilimia kubwa itakuwa ni wakulima katika maeneo yao ya vilimo. Lakini moto umeleta athari, hasa ukizingatia unakoelekea ni karibu na shule ya msingi, pia katika eneo la wakazi wananchi wa kawaida. Wito wangu kwa wakulima katika kipindi hiki hasa cha upepo mkali kama hivi, waepukane na tabia za kuchoma moto ovyo ovyo. Lazima wawe waangalifu sana wakati wa kuchoma mioto hii ya wakati huu, wakati wa upepo mkali.
Nikiripoti kutoka Kiegeani kisiwani Mafia, Hadija Waziri wa habari za Mawio.